Rais mteule William Samoei Ruto hii leo alihudhuria ibada maalum katika kanisa moja mjini Karen. Ruto alitumia ibada hii kwa kutoa shukrani zake kwa Maulana pamoja na kuwashukuru Wakenya waliojitokeza kwa wingi na kupigia kura muungano wa Jubilee. Hussein Mohamed na maelezo zaidi.
Mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo, na mara hii ilikuwa ni maombi maalum ya naibu rais mteule William Samoei Ruto. Ruto pamoja na mkewe Rachel na familia yake walifika hapa katika ibada maalum ya kusherehekea kutawazwa kwake kama naibu rais. Ruto aliungana na waumini katika kanisa hilo mjini Karen na kuimba nyimbo za kumsifu Maulana. Katika hotuba yake, Ruto alikariri kuwa Mungu bado atawezesha katika siku zijazo ili kutimiza wajibu wao katika serikali.
And I'm sure
Nami nina hakika
the same God who gave us victory against the odds
Mungu yule aliyetupa ushindi licha mambo yale mengi
will give or will do
atatenda
exceedingly
zaidi kwa utele
abundantly more than what the people of Kenya want.
zaidi ya kile watu wa Kenya wanahitaji.
Ni hotuba ambao walimpandisha jadhba William Ruto na kushindwa kujihimili.
I'm really sorry.
Naomba radhi, hakika.
It is well.
Ni sawa.
There is a God who is bigger than him,
Amejaribu kujikusanyika. Kuna Mungu aliye mkubwa kumliko, atendaye kazi ndani mwake.
who works inside him.
Ilikuwa ni taswira ambayo William Ruto aliweza kujieleza kwa vitendo, wala sio maneno, huku maombi yakinoga. Maombi sawia yalifanyika mjini Gatundu kusherehekea ushindi wa rais mteule Uhuru Kenyatta. Hussein Mohamed, KTN Leo, Jumapili.